Kiukweli hakuna kocha ambaye hapendi mchezaji bora. Chama kama amerudi akiwa na ubora ule ule, kuna kitu ataongeza. Kama amefanya mazoezi angalau kwa siku mbili, inawezekana mwalimu asimpe nafasi kubwa leo dhidi ya Mbeya City, lakini kama mechi itamhitaji anaweza kupewa nafasi kwa dakika 10 au 15. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Lakini kama bado hujafanya hivyo, basi huu ni wasaa wako tena wa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Tunafahamu kwamba Clatous Chota Chama ameweza kurejea pale Msimbazi na kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ama kiungo tunaweza tukasema, maana Chama na fiti pote naweza nikasema hivyo. Na mchezo wa leo Simba itamenyana dhidi ya Mbeya City, na kumbuka pia imesafiri na imeweza pia kufika salama kule Mbeya na mambo yanaenda vizuri. Sasa kwa siku chache ambazo Chama ametua hapa toka juzi, na kama amefanikiwa kufanya mazoezi, basi Pablo anaweza akamtumia kama mechi inahitajika, na ndio maana tunaweza tukasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo Simba watafanikiwa kuvifanya ni endapo atamtumia Chama kwenye mchezo wa leo, ili pia kuangalia ubora wake ndo ule ule, kwa sababu alivyoenda RS Berkane ya kule Morocco hatukuweza pia kuona michezo mingi ambayo ameweza kucheza ikiwa anatokea upande wa sub. Sasa kama leo basi ataweza kupata nafasi, huenda kawa akaweza kuonyesha kile ambacho kimeweza kumrudisha pale Simba. Na ndio maana unaambiwa hakuna kocha ambaye hapendi mchezaji bora. Chama kama amerudi akiwa na ubora ule ule, kuna kitu ataongeza. Kama amefanya mazoezi angalau kwa siku mbili, inawezekana mwalimu asimpe nafasi kubwa sana leo kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, lakini kama mechi itamhitaji basi anaweza kupewa nafasi ya kucheza at least hata dakika 15. Lakini pia Chama ameongeza kitu kuanzia kwa wachezaji. Nadhani Chama ameweza kuongeza kitu kuanzia kwa wachezaji wenzake, lakini pia kwa timu pinzani. Anaongeza hofu kwa uwezo ama kwa uwepo wake. Inaweza kusaidia wachezaji wengine wakapata nafasi za kuisaidia ama za kusaidia timu kutokana na wapinzani. Kutokana na wapinzani kuweka umakini mkubwa kwa Chama. Mambo kama hayo. Moja kati ya watu ambao pia wamezungumzia swala hilo ni Amri Kiemba. Amri Kiemba moja kati ya watu wazuri sana. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe mbaye pia tufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mimi kwa upande wangu niseme sina la ziada, tukutane kwa wasaa mwingine kwa update nyingine. Chao.